Nitaenda moja kwa moja kwenye neno, nitasoma Zaburi ya 62 mstari wa 11 mpaka wa 12. Nitasoma kwa jina la Bwana. Mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya, ya kuwa nguvu zina Mungu na fadhili ziko kwako, e Bwana, maana ndiwe umlipaye kila mtu sawasawa na haki yake. Amen. Mungu anatuambia mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya. Maana Mungu ananena mara moja, na sisi tunatakiwa tusikie mara ngapi? Mara mbili. Maanake Mungu arudi rudi kuongea. Mungu ananena mara ngapi? Na yote tuliokuwa tukiyasikia tukifundishwa na baba yetu mtume, maana yake amenena mara moja, na sisi tunatakiwa kusikia mara mbili. Haleluya! Maana nguvu zina yeye, maana neno lake lina nguvu, na ile siku anayonena mara moja, maanake nguvu yake inaenda na lile neno. Amen. Kama siku hiyo neno linasema nguvu ya Mungu, kama leo ambavyo baba yetu amesema leo neno linanena kwa habari ya nguvu zake.
Anakuja, lakini sasa hivi tunaenda kujifunza kwa habari ya nguvu za Mungu kama neno nilivyosema.
Amina. Kazi ya kwanza ya nguvu ya Mungu ni kwamba nguvu ya Mungu ni kwa ajili ya kazi kubwa ambayo Mungu ametutuma. Haleluya. Nilikuwa naongea na watu wangu pale kazini jana. Nawaambia hivi, kama hujaitwa na Mungu, wewe endelea na mambo yako. Lakini kama Mungu ameshakuita, umekaa hapo kwenye kiti, mwana wa Mungu, hayo mambo yako mengine yao ya pili, ya kwanza kazi yake. Haleluya. Sijui unanielewa? Mambo yako yanakuwa ya pili, alafu cha kwanza inakuwa kazi yake. Haleluya. Maana mambo yake yote yanakuwa ya kwanza, matoleo ya kwanza, kazi yake. Ukiamka asubuhi unasema leo Mungu ameniagiza nini nifanye. Maana unawaza kwanza kwa habari zake, alafu za kwako zinafuata nyuma. Haleluya. Maana nguvu za Mungu ni kwa ajili ya kazi kubwa ya Mungu. Kwa hiyo kazi kubwa haiwezi kufanyika wakati wewe unawaza mambo yako. Haleluya. Maana yake kazi kubwa ya Mungu inafanyika kama wewe unawaza kazini.
Na sisi tunakwenda
Hivi unaweza ukamwambia bosi nimechoka, siendi kazini leo? Inawezekana? Kwanza ukiwa unamwaga bosi unatetemeka, unasema bosi leo naumwa. Na kule hatuna sababu, leo naumwa, leo kesho sijui na nini na mguu umepinda. Hamna. Kule ni kazi kazi. Ukiwa mvivu unajulikana huyu ni mvivu. Ukiwa mtoro unajulikana huyu ni mtoro. Sasa na kwa Mungu wetu ni zaidi ya duniani. Maana ukiwa mvivu mvivu, Mungu hatumii wavivu. Mungu anatumia watu wenye nguvu kama yeye na nguvu.